Bwana Kenny Moja ambapo amefanya wasanii kukua hapa kwenye msiba wa Kajala wa Kempu, jina maarufu kama Queen Solange, ambapo alikusanya wasanii akawapeleka studio, na bila shaka wapo hapa kwenye msiba. Bila shaka tuna mengi ambayo tunatamani kufahamu. Kenny Moja, kaka, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Alafu sikumalizia na jina ambalo linaitwa Kenny Moja Boss.
Asante sana.
Yeah. Kivipi tunaweza tukaulizia swali hili kuhusiana na kile ambacho tunakwenda kukishuhudia kwenye macho yetu, wasanii wanakwenda kuperform na nguvu zote hizo za wasanii kwenda kuperform kwenye msiba wa Kajala ni kwamba zilitokana na nguvu zako za kifedha pamoja na uwezo wako, na licha ya fedha, kile ambacho tunasema kwamba ndio ile ambayo tunasema kidogo kuhusiana na utu kwako wewe, sijui taarifa ya Kajala uliyopokeaje?
Cha kwanza mimi ni mzaliwa wa Baraka. Mimi sio mtu wa Checheni. Asijakomaa katika Checheni. Mimi ni mzaliwa Baraka. Na ndo nyumbani, baba mama yupo kule. Huku nakuja kutembea tu. Ila fomu unao afu hapa kambini afu natamba nao ila siishi hapa. Yule ni dada yangu mwana sanaa. Afu nilikuwa namkubali sana. Ila hapa kambini kuna watu kwa sababu washagawahi kutoka pale Baraka akatembelea hapa. Akamwona kama malaya fulani hivi. Ila sisi tumemwelewa ni msanii nyumbani Baraka. Unaona? Ndio maana tulipambana sana. Ndio watu hapo nyuma yangu hapa wanapambana kumwenzi kwa sababu ni mwana sanaa. Kwa ndio hivyo.
Asante sana. Pengine tuzungumzie kitu ambacho kinaitwa hasara, eh? Au kupata hasara pengine kuwakusanyisha wote wasanii, kutafuta vitu kaza wa kaza, kula kwa wasanii, location. Vipi kuhusiana na hela?
Mi hela ninazo. Nazo kabisa, yani na mimi sitegemee Ulaya. Nadhani hii ndio ya pili tena. Mimi sitegemee Ulaya. Mimi ndo Kenny Moja, hela mimi ninazo.
Hela. Kenny Moja.
Mimi cha kwanza nitawapa tu ni mfano mmoja tu. Kuna watu wanavimba wana bodyguard. Mimi nao 32, afu tunatamba nao Uganda. Katika kambini hapa kuna watu wanatimba sana na wanatamba sana katika fashion. Ila salamu zangu kwanza mimi nampelekea kwanza ndugu yangu Kenny Msafi, Kenny Msafi, so big up sana.
Kenny safi.
Ila mimi unaona kiatu ambacho nilichovaa?
Cameraman, hebu kwanza nionyeshe kwanza kwenye kiatu cha huyu jamaa.
Unaona kiatu nilichovaa?
Kimekaa kweli. I say. Kimechukua kama shilingi ngapi?
Like, nikisema hela Uganda mwanangu uelewe. Ila na uhakika. Tafuta popote da, maana da nimeshatimba na nikatamba kweli. Hadi tunatoka hapa tunafika Uganda. Uganda kwanza watu waongee Kiswahili mwanangu, anaongea Kiingereza na Luganda. Ana hichi kiatu mimi nampa 10,000. Hii hapa. Afu ndaitupa chini na kiatu nitavua afu nikanyage. Si kuna wasanii? Ligi si yupo? Nyago si yupo? Hata Kenny si yupo? Ila Kenny Moja ndo mimi.
Boss.
Boss.
Asante sana. Ngoja kwanza kupige pause. Bwana, ni kwamba hapa kuna kiatu hichi hapa, inaambiwa kwamba msanii yoyote aidha fashionable yoyote yule ambaye yupo kempo anasema kwamba yeye anaweza akapata hichi kiatu. Hata hapo kwenye comment unaweza ukapiga tu picha na shilingi 10,000 hiyo hapo tayari imekwisha kuwekwa hapo. Ukionekana tu na hichi kiatu, yeye anakupa double, ndio kisa alivyosema, au sio?
Maana wakisema hapo 10,000 inaona kama ndogo, natupa nyingine.
Bwana, imekuwa 20 20 20. Atakaye okota ya kwake. Jamani ndugu zangu, kama mfano
Na atafute hapo kambini, hata
kuna mtu anapewa nauli hapa kutafuta mtu ambaye ataonekana na hichi kiatu. Oya bro. Mwanangu, ya kwako hiyo kweli? Mbona umepeleka?
Sijali mwanangu, hela ninazo afu natamba nazo.
Bro, ujumbe mzito kutoka kwake Kenny Boss, Kenny Moja anadai kusema kwamba Nyarugusu hamna mtu ambaye anaweza akapatikana, anaweza kuonekana na hichi kiatu. Tembea kote Dar es Salaam wapi, ukionekana tu una hichi kiatu kwenye mguu wako. Bro, brand namba 1, Kenny Boss, Kenny Moja, Kenny Boss. Mtu ambaye amekusanyisha wasanii kutoka zone ya 14 kuendelea hadi huko kwa matenti ambayo tunasema kwamba walizichoka dharau zenu na kwa sasa wanakuonyesha mambo hayo. Jaribu tukutane hapo kwenye comment bro. Asante sana. Pengine una kitu gani cha kuambia wasanii hapa kwetu wale wanaovimba na hawana hela?
Cha kwanza mimi nashukuru Mungu na wabless afu nawaona sana. Kwa sababu gani? Hawajijui kwanza, akili hawana.
Msanii anavaa yebo yebo.
Msanii anavaa yebo yebo afu hana hata bati mwanangu.
Eh, wapo.
Bado anakata nyasi.
Bado anakata nyasi mwanangu.
Unawaambia neno gani Kenny?
Ah, mwanangu mimi wapambane, wapambane sana.
Yeah. Yes.
Mimi naelewa kuna watu wanapambana sana ili tu wapate dada zetu hao ambao wanavimba nyuma huko.
Yes. Vitoto vya
Eh, sijui tuseme tukamilishe tu watoto 2000. Ile leo hapa niwakumbushe tu kitu kimoja. Sisi wa Kongo, si ndio hivyo? Afu juu kuna Warundi walijenga sana kule. Afu mimi sitochoka kusema hii neno. Kuna kauli Folo Bogati alisemaga hivi, anaomba sana wasanii hapa kambini, kambi ifanyeje? Ifungiwe, afu turudi nyumbani.
Naikumbuka hiyo kauli kabisa.
Unaikumbuka?
Naikumbuka. Kambi bomolewa turudi nyumbani.
Ila mimi sitasema kwamba eti namshabikia Folo hamna, lakini kauli yake tu ni mzuri sana. Eh, kuna watu hapo wanajipoteza sana mwanangu. Hivi kwa mfano mimi kama Kenny nimiliki pikipiki kama 2,500,000 hapo kambini, afu naelewa tu polisi ukipita kushoto anaishika. Ah, ndo connection. Yaani tuseme kwenye vijiji ndio watu wanatamba sana tu wana connection ya kufungisha watu. Ah, nimeamua. Mimi mtetezi wa kwanza zoni ya 10, zoni ya 11 na zoni ya 14. Natakeni chukia apite kushoto na akijiona na hela mwanangu nipo.
Asante.
Tafuta meja bro.
Asante sana. Ya bwana, umeambiwa kwamba kilichokuwa na mwanzo wa kikosi mwisho. Nilikuwa na Kenny Moja bosi mtu safi ametoa shilingi 20,000 hapo na nadai big up sana Follow Bugatti Kapolo Matete kwa kauli ambayo alikwenda kuongea kwamba tukutane nyumbani. Here we go. Tukutane kwenye comment. Kwenye upande wa kameramani nipo na Roger Roger Limited Company na mimi ni Braziliano. Ciao.